Siku moja ndugu wa bodaboda alikuwa akielekea kufunga kazi. Alipokuwa akienda kwa nyumba, akampata jamaa mmoja amesimama kando ya barabara. Huyu jamaa akamsimamisha, akamwambia, naomba unipe lift hadi hii side ambayo unaelekea. Huyu jamaa kwa moyo mzuri akamwambia, kaa twende. Lakini cha kushangaza, yule ndugu alipofika mahali ambapo alimwambia atashukia, akamsimamisha. Ghafla jamaa watatu akaondokea kule. Huyu ambaye alikuwa amempea lift, yani amemsaidia tu kwa roho mzuri, akatoa kisu kwa mfuko, na ya kwamba wale wengine wakatoka huko na mavisu, wakamwambia ya kwamba tupatie pesa yote ambayo umefanyia na simu na pikipiki na utoke mbio uende. Huyu jamaa anajaribu kumuuliza, si wewe umeniuliza tu nikusaidie, nikakusaidia vizuri. Ule jamaa akawa na unyama, akataka kumdunga kisu. Ikabidi huyu jamaa aache kila kitu, amwachie simu, amwachie pesa na akimbie. We imagine, alikuwa anamsaidia tu kwa moyo mzuri, lakini huyu jamaa amegeuka, amekuwa na unyama. Pia wewe kuna watu umesaidia, kuna watu wamekuja kwako wakikuomba msaada. Labda msichana alikuja akakwambia, dada, nisaidie tu mahali pa kulala, ya kwamba sina mahali pa kulala. Ulipomsaidia akageuka akachukua mume wako. Wengine ya kwamba mmepatia wasichana wa kazi za nyumba, lakini baadaye anachukua mume wako. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ya kwamba wakati ambapo tunatenda mema, ninajua kuna changamoto ambazo zitatokea kule, lakini ya kwamba ninaomba Mungu atusaidie, atupe neema na hekima tukaweze kujua wale watu ambao tunawasaidia wako na nia gani. Kuna mtu anaweza kuja umpe usaidizi, kumbe nia yake sio ile usaidizi, kuna kitu ana target. Kuna rafiki anaweza kuja kwako akuambie umsaidie kitu fulani, kumbe ya kwamba target yake sio kile kitu, ni vile ambavyo atakuangamiza. Kwa hivyo tuwe makini, tuwe na hekima, tuombe Mungu atusaidie, maana hauwezi kujua. Huyu jamaa wa boda hakujua ya kwamba yule nia yake ni kumnyang'anya pikipiki, ni kumnyang'anya pesa yake, ni kumnyang'anya vitu zake. Kwa hivyo angeondoka tu bila kumpatia lift, hii madhara haingempata. Lakini swali ni je, wakati ambapo umepata mtu ako na shida, anakulilia, ako na shida, hauwezi muacha, maana hata Mungu anasema ya kwamba penda jirani yako jinsi ambavyo unajipenda. Kwa hivyo huyu jamaa alijaribu kuonyesha upendo, lakini naye huyu aliyesaidiwa anaonyesha ukatili. Kwa hivyo wacha Mungu awasaidie wewe ambao ulitendea mtu mema akakurudishia kwa mabaya, na kuhakikishia kwamba Mungu ataweza kukupigania, Mungu ataweza kukurejeshea vyote ambavyo vimenyakuliwa.